Taarifa na msaada wote bosi anaweza kupa. Majini nayopata mama akaniambia mtoto kalala vizuri kazi mikono kainuka. Kufika pale bila ya kupoteza muda akaingia ofisini akaanza kueleza shida. Okay, bosi akamkubalia na pesa akampatia, kumbe tayari alikuwa ameshamzimia. Ili kumkoleza pesa akamuongeza, tukamwongeza ongeza. Mama angalia yale wacha nyumbani, bibi kubwa bwana kweli hakuitamani. Kama unavyojua mapenzi siku hizi, nishaliwa tazamiwa yote matumizi, kabidi akubali tena bila kipingamizi. Tena kupita kipindi mapenzi yashaanza shamiri, huku Kabwela mimi sina nini wala hili. Bosi akaanza kupa safari nyingi za kikazi, ili nikiondoka pate nafasi kupata hadi kufika hapa mimi sikuelewa kama kuna picha ninayochezewa. Wafanyakazi wenzangu wakaja kunishtua, siku hizi waifu wangu bosi anamchukua. Wakamuuliza na waifu nilificha, lakini wakachunguza nikaja hakikisha, nikamwambia mama toto nikimweleza bwana mkubwa atakuwa kizaza, atakuwa kizaza. Taswira yangu ilipoanza kosa mwangaza, watu wakaanza kufika kwa ajili ya hata muda mrefu haukuchukua, nikazidi changanyikiwa pale nilipogundua kwamba sisi wangu huwa waridi la maisha, leta mimba kwenye mazingira yalitatanisha.
Kwanza
Nisipweke kama kinalokosa wazazi, nikashindwa na kula wala kupata nikawa na kesha kwamba Manani anijalie mwelekeo, huku nikivuta subira kusubiri Na kila siku mbele yangu macho nipate kipindi ambacho waifu wangu amepojifungua zaliwa mtoto kafanana na
usingizi, matokeo. ujauzito, yule kizito
kilichonichoma kwamba ili nenda kumzuru mtoto kwa uchungu, kasema na leo alipoanza taarifa zangu na kunikumbusha kuwa kile ni kiumbe Na siku tatu akaja fanya kazi wenzangu mapokezi wakiwa ni
wa Mungu. bosi wangu.
Nikimharibia basi nitapunguza wadhifa wake nafanya pate kushiriki nafsi yangu inapata njia na kazi nitai tukatosha mimi na ushauri wa kufuata mwenzenu mimi, mwenzenu mimi.
Kazini sasa kata
Anasema sikubali bora niangamie, lakini anasema heri nivumilie. Wapi nitapata ajira? Na elimu yangu ndio ile mwenzangu na mie. Mtoto wataishi kwenye nikimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Mazingira Watoto wataishi kwenye yapi mazingira, kimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Mama mimi sasa mwilini, watoto wiko mimi wamefukuzwa shule. Hatari sina mali nimeandama. Mama toto we kazini kwangu kache taarifa, kuna msaada wote bosi anaweza kupa. Alfajiri nayopata mama akalina mtoto kalala vizuri kazini kwako kaibuka. Kufika pale bila ya kupoteza muda, akaketi chini akaanza kueleza shida. Okay, bosi akamkubalia na pesa akampatia, kumbe tayari alikuwa ameshamzimia. Ili kumkoleza pesa akamuongeza, katika maongezi mama kiangalia bado wacha nyumbani, bibi kubwa baba kweli ya kunitamani. Kama unavyojua mapenzi siku hizi, nishajua tagharamiwa yote matumizi, kabidi akubali tena
Kabisa.
Tena kupita kipindi mapenzi yashaanza shamiri, huku Kabwela mimi sina lili wala hili. Bosi akaanza kupa safari nyingi za kikazi, ili nikiondoka pate nafasi mkandarasi. Hadi kufika hapo mimi sikuelewa, kama kuna picha ninayochezewa. Wafanyakazi wenzangu wakaja kunishtua, siku hizi waifu wangu bosi anamchukua. Watu wauliza na waifu nilipisha, lakini wakachunguza nikaja hakikisha, nikamwambia mama toto nikimweleza bwana mkubwa atakuwa kizaza.
Taswira
Yangu ilipoanza kosa mwangaza, akaanza kufika kwa ajili ya Hata muda mrefu haukuchukua, nikazidi changanyikiwa pale nilipogundua kwamba azizi wangu huwa waridi la maisha, mimba kwenye mazingira Hizi mwenye kama kinalokosa
kwanza. yanitatanisha.